Mahindi ni zao la nafaka ambalo mmea wake huwa ni mrefu na hukua kwa muda mfupi. Kitaalamu mahindi huitwa Zea mays. Kuna mahindi ya aina mbalimbali kama mahindi ya beans, popcorn na mahindi ya kawaida yakitofautiana rangi kama njano, zambarau, nyeupe na nyekundu.
Huu ni mfumo wa kuzalisha mahindi, teknolojia mpya kwetu, lakini kwa wengine isha kuwepo. Wanaita Nordic Farming System, yani ambayo inalimwa kwenye nchi za Scandinavia kama Canada, wanatumia hii kitu na nchi zingine. Kwa hiyo ni mfumo ambao unapanda mahindi karibu karibu sana kama unavyoona. Unaona? Yani hapa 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 ni kama kwenye sentimita 30 unaweka mahindi matatu. Ukija kama hapa ndugu nani unaweza kaona vizuri. Yaani ni mahindi matatu matatu lakini ambayo yanakuwa karibu karibu sana. Na pia hapa chini kwenye shimo tunakuwa tumetia mbolea kama kilo 1 hivi ya samadi. Kwa hiyo unaona mahindi yanakuwa yana afya lakini yanakuwa mengi. Unaona matatu matatu karibu karibu sana, karibu karibu sana. Kwa hiyo ukiuangalia huu mfumo unafanya vizuri kwa kweli. Na naona mahindi yana afya kama unavyoona. Na yanaonyesha dalili ya kubeba mahindi karibu matatu matatu. Lakini hii ni kutokana na aina ya mbegu ambayo hii mbegu tumeipanda inaitwa DK 8990.
Ni muhimu kupanda wakati mvua pindi za mwanzo zinapoanza kunyesha. Idadi ya mimea katika eneo ni muhimu, kwani ikizidi kuna uwezekano wa mazao kupungua. Idadi ya mimea nayo ikipungua kwenye eneo husababisha mavuno kupungua. Basi jambo la kufanya ni kupanda mbegu katika nafasi sahihi zilizoshauriwa na mtaalamu.
Kwa hiyo huu mfumo mimi naona kwangu ni mzuri sana. Ukiweza kuzalisha kwa mfumo huu hekari 5, ninaamini utapata magunia mengi sana ya mahindi, tofauti na kulima yale mahekari yetu mengi. Unalima hekari 50, alafu mwisho wa siku heka moja inakuja kukupa gunia 5, 3. Kwa kweli inakuwa ni hasara.
Udongo ni rasilimali muhimu ambayo lazima itunzwe. Rutuba ya udongo inaweza kuongeza uzalishaji. Ni muhimu kuelewa hali ya udongo, virutubisho vinavyopatikana na kiwango cha asidi, yani.
Lima kwa mfumo huu ukayapanda karibu, ukayahudumia vizuri, na hatujaweka hapa mfumo wa umwagiliaji, yani ni mvua tu. Tumeweka samadi na kupanda mfumo huu wa karibu karibu, lakini tukayapalilia kwa wakati, yanapendeza. Unaona, yani unaona mwenyewe fimbo za mahindi ni nene, eh? Hakuna dalili kabisa ya kuonyesha udhaifu, eh? Kwa hiyo nina imani hizi ni teknolojia ambazo tunazihitaji sana kwa sasa hivi Tanzania. Tuachane na haya mambo ya mifumo yanayokuwa na lieneo kubwa hekari 80 unaanza kugombana na watu wengine wanakosa pa kuchungia. Lima kidogo kwa tija inakutosha, gharama kidogo, lakini haugombani na watu pia, halisi inakutosha sana. Kwa hiyo mimi nawashauri sana tuige teknolojia hizi za kisasa, zitatutoa